Say, Anuru say, what me say?
Ladies and gentlemen, boys and girls, Wahenga Wenyeji once again. If you're out there, we want to welcome you back to the best show in Africa. Friday Night Rave it is with me, most bankable host, Brian Aseli. And of course, Claudia Naisabwa is somewhere in the background trying to make sure that all our guests are in. Sabrina yuko pale, all the way from Ghana. She's going to be joining us any moment now. And of course, I have to talk to these amazing people. They are literally my family. Karibuni closer. I want you guys to come to this side. Yule anaweza fika afike. But quick introductions of who you are and of course the name of the group once again, and mtuambie what it means to you just being part of a band, considering that your family, and that's one exciting thing that we'd like to know.
Yeah, my name, Esther Adoyo, that's my official name. Esther Mwenyeji, that's my stage name.
Yeah.
Yeah. And this is,
Tell me more. Tell me more about you. How old are you?
I'm 18.
When did you join the band?
Okay, sure. I'm 18. I joined the band when I was around 9 years old. I was able to perform on a stage. Yeah.
When you first joined the band, tell me, what did you first do? Did you get an instrument like you're playing right now? You're playing the bass?
Yeah, I...
Ama, you got into a place where you were just singing, and then how did you get into the band? Did you audition?
No, no. No, I didn't audition. So, I didn't.
You did.
I got my dad with a guitar. Alikuwa already ako na guitar kwa nyumba, so nilikuwa tu na ile interest fulani.
Nice.
Yeah.
Yeah, I definitely want to hear more from you. Introduce yourself, tell people your name. You have a big voice and I love it. Kindly just introduce yourself real quick. And then did you audition for the band? Tell me the truth. Tell me the truth. Shafi.
Yes, kwa majina ni Christopher Juma ama Chris Mwenyeji ama Jaja, any of those.
And you're 13 years old?
Mi niko 13. Na kwa story ya muziki nilianza nikiwa mdogo lakini
Yeah. Bado wewe ni kadogo. Ama unaona wewe ni mzee. Is it fun performing with the family?
Of course, cause una connect na kila mtu, najua they are part of you. So kila mtu ako na part yake na pia inashow na purpose.
Yeah. What do you do in the band? Yeah.
Mi ni instrumentalist, mostly nacheza vitu mob. Kona recorder, guitar, harmonica, pia drums.
Guitar. Hiyo umekuwa ukicheza ndio harmonica. Hii hapa. Ehe.
Yeah, hii ndio hiyo.
Ah. Nice. That's really exciting. Let's get to meet the band even more. I think you're going to hold it for him. That's Nuru. Nuru started playing when he was 2 years old.
Yeah.
Hi, Nuru. Salimia wasee waambie uko poa.
Sema,
Hi.
Ah, uko poa?
Eh.
Unaenjoy kucheza drums?
This.
Hapo sawa kabisa. Nuru leo abongi.
Leo Nuru ana fujo, leo ametulia hataki maneno.
Ah, and to the dad, Ebu man, I met you way back when this one, before this one joined the band.
It's, yeah, true. Yeah, ilikuwa nyie by the way.
Yeah. Bado hakuwa amejoin band, but talk to me, your passion for music.
Walikuwa bado.
You started out as a team, and of course you told me one of our friends you started with passed on.
Yeah.
Just tell me, man, you started, where ulianzaje mziki?
Yeah. Okay, kwa mziki nilianza kwa nyumba kwetu.
Shika mic vizuri, yeah.
Yeah, ile ukiwa mdogo ile unapata mnapatana jioni, hii masaa ya mlo mnakula kila ukishamaliza mnakutana kama familia, you meet together, then you have that word of prayer together.
Yeah. Yeah.
But before your word of prayer na mclose muende kama familia, kila mtu kulala, kulikuwa na mziki pale, kuimba, kutukuza Mungu na kadhalika.
Yeah.
So through that nika
Bado unapenda Mungu.
bana, that's part of me.
Yeah. So it started with you and your family members.
You know. Yes.
Wewe na masizi zako na mabro ama?
Mabro, masis, makuzo, lakini sana sana tulikuwa tunakuwa inspired na maanko juu wao walikuwa kubwa na wameingia kwa music, wana coach wase.
So wait, these kids are third generation. So walianza before you, they were your uncles who played, alafu wewe, alafu hawa.
Bana. Yeah. Yeah.
So that's three generations of music.
Yes. Ni generation hapo bana, ambapo kila mara we just say gratitude, with give thanks.
Man, we lost one of our friends. And I remember years back when I did an interview with you.
Yeah. Yeah, in fact nakumbuka mara ya kwanza umeni host Ukiwa huko ile side ingine, tulikuwa na jamaa alikuwa anaimbaga poa sana, alikuwa anaitwa Davil.
Hiyo side ingine.
Sasa yeye pia nilipata ripoti yake ikanishtua kidogo, lakini nikasema nitamcelebrate kwa ile kidogo nilipata kwake, kwa sababu kulikuwa na impact pia yenye ali play kama yeye hiyo time. So ni msee na big up sana, anajua journey yake kweli.
I got a chance to see him in Kisumu. He used to perform hapo Kisumu, Dunga Beach.
Dunga Beach.
So anaitwa Davil, man. If you're out there and you remember Davil, a great artist.
Yes.
Aya, niambieni, nyi hupiga show kwa streets na nikiuliza swali mna point huyo mtu, sawa?
Yeah.
Na msiogope, sawa? Nikiuliza swali una point ni nani yofanya hiyo kitu, sawa? Are we together?
Sawa.
Aya, kwa hii group nani mtiaji? Point, point, point.
Acha udogo.
Ah, nataka kila mtu tu point. Msiseme.
Si unitoe kwa hiyo nini kwa referee.
Hapana. Hapana, hapana. Kila mtu ako kwa hii mahesabu. Aya, nani uko mtiaji hapa?
Guy. Si mimi sitaki.
Wewe mtiaji. Aya.
Ngoja hapa kwa
Nani anakuanga the fastest kucram wimbo? Huyo hapa jaja. Aya, niulize nani anakuanga the slowest kushika wimbo?
Uongo.
Aya.
sio huyu.
Nani hufanya arrangements za hizi mangoma?
Hiyo tuna play wote.
Hiyo mnacheza nyinyi wote.
Tunashirikiana hapo.
Ehe.
Kila mtu
Na mama kwa wapi?
ana watch, ana watch. Ana watch akorada.
Hebu mumpiga hapa, anaitwa nani?
Linet Andesia Malkia, si ndio?
Yeah.
Mama yao.
Mama yao.
Mama yao najua korada mbaya, sasa hii haizi lala.
Yes.
Juu anajua tuko on.
Yeah.
Yes I.
Man, so you do street performances, na si joke, but because you do about 2 hours, 3 hours. Mimi nilikuwa nadhani ndaona Malkia leo, sijui kwa nini hajakam.
Yeah.
Kwa nini mnamtoanga kwa group surely?
Mama Malkia hupenda kucheza chini na tuna appreciate hivyo, lakini akitokelezea mtamtambua.
Pia anaimba.
Malkia
Mumemtoa kwa group? Mnatoa Malkia kwa group?
Pana Malkia ako in charge, lakini unajua hii ni nini?
Oh, yeye ndio manager.
Si unajua ni institution.
Oh.
Na institution kila mtu play role ya.
So yeye ni kitchen cabinet. Make sure mmedish, mmeoga, si ndio?
Hapo naye uko sawa. Hapo hata maluku hivi hapo uko sawa.
Ehe. Watu wakae wasafi.
Bas.
Na msimu waibishe, si ndio?
Hatuwezi bana, haiwezi.
Aya, so you perform kwa streets. Watu wengi, if you've not noticed, they perform in the streets. You might have seen them hapa hivi Moi Avenue, kuna hapo Queensway, and of course, mi nataka tu watu wakuwe wanaweza kuku support in any special way that they may.
Yeah. Yeah.
Just tell me, why did you decide to perform in the streets? Now, how long have you been doing it? And then when did the kids join?
Yeah. Okay, kwa street nimeanza kitambo kidogo after nimejoin Sauti Academy. Nikatoka. Then nilikuwa mwanabiashara tofauti tofauti wa kufanya hivi mbili tatu, mtumba uze nini, uache uanze hii.
Yeah.
But hii mziki ilikuwa lazima siku moja ifanyike, so nikameet jamaa kama vile Jicho Pevu na Poet kina Teardrop.
Yeah.
Then tukapata tuna mentality moja, wakanijenga jenga, nikawa naenda na wao na wachezea acoustic kwa kispit mistari, na hivyo ndio nikaanza kuingia nikitamba kimziki vilivyo.
Yeah.
So iliyonileta sana kwa street ilikuwa ni ku create my own show mahali na interact na watu moja kwa moja pale kwa pale wakiwa shughuli zao, na pia ilikuwa ni way yangu ya kupata income, kwa sababu ni njia ingine pia ya kuelimiza kizazi kuwa unaweza jitafutia na kile kipaji chenye Mungu amekubariki nacho na ukaweza fanikisha mambo yako mawili matatu kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Na yes sir.
Hapo sawa. Man, congratulations on what you're doing.
Ana.
I would like to support you. Don't know how. I'll definitely talk to you and get to know how I can support you and the family.
Yeah.
Message yako kwa all the fans wenye wamekuwa wakiwa support huko nje. Alafu pia social media tunawapata aje?
Okay, so mi naweza sema big up kwa mafansa wote wenye walikuwa hapa wametusupport na bado wanatujenga mpaka saa hii. Na ni journey long, na kaa tumefika mpaka hapa na bado wako, inamaanisha ni watu wako loyal, ni watu legit.
Yeah.
Unaona? Yes, na pia kwa social media ni Wahenga Wenyeji. Tuko hapo YouTube, tuko Facebook na pia tuko Instagram Chris Mwenyeji, TikTok ni Wahenga Wenyeji.
TikTok.
Yes sir.
Hapo sawa kabisa.
Yeah.
Asante sana.
All my blessings to you.
Much
Malkia as well. Salimika pale nyumbani. Big shout out to you For supporting this family and may you be successful in everything that you do, okay?
Mama yao. Thank you very much.
Asante sana. God bless. All right, we're going to continue with some great music. If you're out there, make sure that you get them. Wahenga Wenyeji. That's how you need to find them. And of course, when you see them in the streets of Nairobi, tip them big, okay? It pays school fees. Tip them big and keep on using the hashtag Friday Night Rave right here on NTV.